Unafika siku ya Jumapili unawaza niende kanisani au nisiende, unaamua hebu ngoja niende. Unafika pale uko busy, neno linahubiriwa, unawaza duka lako, unawaza biashara, unaangalia time, ikichelewa kidogo unatoka nje, unasikiliza simu, unaangalia hivi. Mungu anataka utulie miguuni pake, lakini hakuoni kama una utulivu. Ukiona mchungaji au mtumishi wa Mungu anazidisha muda kidogo, uko tayari kutoa excuse, sababu ambazo si za kweli, na unatoka unaenda unafungua duka, unafanya biashara zako. Ndiyo maana unaona hatubarikiwi. Wenzetu Waislamu ni tofauti kabisa. Wenzetu Waislamu wametenga muda, hata kama we utawawazaje, lakini ni vizuri kujifunza kutoka kwao. Kwa siku wanafanya maabudu, wanafanya ibada sijui mara tano, sijui mara ngapi. Wanaamka saa 11. Wewe mwenyewe unaamshwa na sala za Kiislamu, lakini ikifika siku ya Ijumaa wakati wa ibada wanafunga maduka, wanakimbia kwenye ibada zao, wanamaliza ibada, wanarudi. Unaweza ukaona jinsi Mungu wao anavyowabariki. Mungu wetu ni zaidi ya miungu wote, ana nguvu, anaweza akakutoa mahali kwenye mazingira ya umasikini au ya magonjwa ya kukata tamaa, akakuweka kwenye hali ambayo wewe ulikuwa unataka. Hashindwi. Mungu anaweza kitu chochote. Ndio maana.